Yohana sura ya kwanza tunasoma kuanzia mstari wa 43. Biblia imeandikwa namna hii: siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Betsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Filipo. Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanaeli akamwambia, lawezaje neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita na ulipokuwapo chini ya mtini nilikuona. Nathanaeli akajibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini, waamini? Utaona mambo makubwa kuliko haya. Amen. Jioni ya leo naomba nikuletee ujumbe mfupi sana kama kusalimiana katika jioni ya leo. Sikiliza. Maneno tuliyoyasoma yanamhusu Yesu ambaye alikuwa akizungumza na watu, hasa Filipo na Nathanaeli. Hawa watu, wakati Yesu anazunguka na kuhubiri, alimuona huyu Filipo akamwambia, nifuate. Filipo akamfuata, naye akamwona rafiki yake Nathanaeli, akamwambia, rafiki, tumemuona yeye aliyeandikwa katika Torati na manabii ya kwamba atakuja. Nathanaeli akajiuliza na akamhoji, akasema, hivi neno jema laweza kutoka Nazareti? Filipo hakusita, akamwambia, njoo uone. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, njoo uone, acha maswali. Huyu tunayesema habari zake tumemuona kwa macho yetu, njoo mwenyewe uhakikishe. Nathanaeli akasema, sawa, twende. Akaandamana nao. Wakati hajafika, Yesu akasema, tazama Mwisraeli kweli kweli, hana hila ndani yake. Akajiuliza, mbona unazungumza habari zangu? Umelijua tangu lini? Nani amekuambia habari zangu? Yesu akamwambia, kabla Filipo hajakuambia habari zangu, ulipokuwa chini ya mtini nalikuona. Nathanaeli akashtuka, huyu mtu ni mtu wa aina gani? Anazungumza habari zangu, tena anasema kabla sijapewa habari yeye aliliona. Huyu ni mtu wa aina gani? Anaweza kumwona mtu yuko mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na mahojiano ya kutosha pale kama tulivyosoma, lakini kwa ufupi iko hivi. Katika Israeli, Israeli ni mahali pa jangwa, ni mahali ambapo pana shida, ni jangwa, lakini kuna miti kadhaa.
Michache, na hasa wakati wa kiangazi. Kama tunavyojua kiangazi miti huwa inapukutisha, majani yote yanaanguka. Sasa kulikuwa na miti wanaita mtini. Hapo watu walitafuta hifadhi ili wajikinge na jua, waweze kukaa, pengine wajadiliane mambo kadha wa kadha. Ukisoma vitabu vya historia vinaonyesha kwamba hapo kwenye mtini watu waliketi kujifunza, kama hivi tulivyoketi namna hii. Kuna watu wameketi chini ya mti hapo, wanajikinga na jua. Hali kadhalika katika Israeli ilikuwa namna hiyo, watu walikuwa wakiketi wanajadiliana, wanajifunza mambo kadha wa kadha mazuri ya kijamii katika Israeli. Lakini upande wa pili, wakati wengine wanatumia vivuli hivyo kujifunza mambo ya kijamii, mambo mazuri, kuna wengine walijifunza mambo mabaya kwenye vivuli hivyo. Kuna watu walikuwa wanacheza kamari, kuna watu walikuwa wanafanya mambo ya ulaghai, wanafanya mambo mabaya. Na Nathanaeli alikuwa mmoja ya vikundi ambavyo vilikuwa vimekaa, havikuwa vinajadili mambo mazuri. Na ndiyo maana Bwana Yesu akaenda moja kwa moja, wala hakupindisha, alinyooka. Haleluya, haleluya. Naomba nikutaarifu ya kwamba Yesu ananyoosha maelezo, wala yeye hapindishi, maana yeye anaona, hahitaji aambiwe na mtu. Hebu kama unanielewa, mchapie Yesu makofi mazuri. Yesu akamwambia, kabla hujapewa taarifa nalikuona ukiwa chini ya mtini. Nathanaeli akashtuka, huyu mtu ameniona kwenye kundi baya, kundi linalojadili mambo mabaya, hivi najitetea nini sasa? Akaanza kuhangaika, akajiuliza, huyu ni mtu wa aina gani? Yesu akawa amemwambia moja kwa moja, nalikuona chini ya mtini. Ni kama hivi jioni ya leo Yesu anakuona, wala hahitaji ambiwe na mtu. Yeye anaona mpaka ndani, hata yale uliyofanya jana, uliyofanya asubuhi, ukiwa kwenye chumba chako, yeye anaona. Haleluya, haleluya. Hebu haleluya, punga mkono kwa Yesu namna hii. Punga mkono kwa Yesu namna hii kama unanielewa. Hebu mchapie Yesu makofi. Mshike mkono jirani yako, mtikise tikise, mwambie Yesu anaona. Mtikise tu, mwambie Yesu anajua hata ulionayo, hata kabla hujasema na mtu yeyote. Haleluya! Nathanaeli alipoonyesha kujuta kwamba ala, kumbe huyu Bwana ameniona, na kwa kuwa ameniona sina mahali pa kujificha tena, akakiri. Na ndiyo maana alienda kwa Yesu kwa unyenyekevu, anasema kwa kweli wewe sio wa kawaida. Yesu akamwambia, kwa kuwa nimekuambia nilikuona chini ya mtini, unaamini sasa, utaona mambo makubwa kuliko haya. Naomba nitangaze jioni ya leo ya kwamba wewe uliyefika mahali hapa, mwenyeji wa kijiji cha Chekenya na vijiji vyote vinavyozunguka, kwa kuwa umekubali kuja hapa, utayaona mambo makubwa Bwana atakuwa anatenda. Naomba niseme Yesu yuko hapa, mwenye mamlaka yuko hapa. Haleluya! Amen. Mwenye mamlaka yuko hapa, nasema mwenye nguvu yuko hapa, nasema Bwana wa mabwana yuko Shida wote wanapata amani. Mahali Yesu alipo, wenye tabu na shida wanafunguliwa, maana tumemuona na ndiyo maana tuna wimbo. Jioni ya leo nina ujumbe kama Filipo ya kwamba njoo uone Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme, Yesu wa Nazareti yuko hapa, utayaona mambo makubwa. Wewe uliye na tabu na shida, naomba nikutie moyo, usikate tamaa. Katika viwanja hivi Yesu yuko hapa, atatenda maajabu, wala usivunjike moyo. Bwana anakuona. Oh, wala usife moyo. Wenye tabu zote yeye ana uwezo. Haleluya! Hebu mshike mkono jirani yako tena, mtikise tikise, mwambie usikate tamaa mpendwa, mwambie usikate tamaa, mwambie Yesu yuko hapa. Haleluya, haleluya. Yesu ni mzuri, mwambie asante. Haya. Yesu ni mzuri sana, mwambie asante. Mwambie asante. Yesu ni mzuri, mwambie asante. Yesu ni mzuri sana, mwambie asante. Hebu mshike mkono jirani yako, hata huyo aliyekaa mwambie tusimame sasa. Shike mkono muinue tu, mwambie tusimame, mwambie changamka.
Mikutano hii sio mikutano ya kukosa. Hakikisha kila wakati unakuwepo hapa. Je, una shida ya aina yoyote? Yesu anaweza, Yesu ana mamlaka, Yesu anakupenda, Yesu atakuponya, Yesu atafanya vitu vya ajabu kwenye mikutano hii. Haleluya, haleluya, nasema haleluya. Asante. Jioni ya leo naomba sasa nikualike ya kwamba ni jioni ya kusalimiana tu, ilikuwa tunasalimiana. Hebu niombe usimame sasa, njoo tu hapa. Nataka kuomba kuweka wakfu mkutano wetu. Sogea tu hapa, njoo wote kwa umoja, tushikamane wote, tuombee mkutano wetu. Mvua ya baraka itanyesha hapa, watu wataponywa hapa, tutamwona Yesu akifanya vitu vikubwa hapa, tutaiona neema kubwa ya Mungu ikitenda kazi. Tusogeleane ili tuombee mkutano wetu. Sogea tu kabisa. Wote njooni tuombee mkutano wapendwa. Njoo mpendwa, njoo usiogope. Unahitaji kuomba. Unahitaji kumwambia Bwana aponye na kuokoa, atende kazi yake katika kijiji cha Chekenya na vijiji vinavyozunguka Chekenya. Maajabu makubwa yatokee, wagonjwa wapone, wenye mahitaji mbalimbali